Praise, mmenishawishi kuwaongeza kreti ya soda, lakini mnashangilia kwani nimesema mwaka gani? Kuwaongeza nitawaongeza, lakini lini? Na sijasema. Kwenye mwendelee kuniombea ili mwaka kesho kutwa nije niwakumbuke. Mbona mnabadilika? Mnataka mpate kesho? Leo? Basi ndio mchukue. Sasa mtafanyaje sasa? Huu mdomo nao unatuponza.
Tafuta kapini kafunge pale.
Ayo.
Pini ile inabembea ile pale kuna mtumishi.
Lakini chenji ya jana mjarudisha. Hivi huku Tunduma kweli kreti inauzwa 20,000 kweli? Elfu ngapi? 14,000. Kwa 6,000 yangu wanayo. Na leo tena wanayo 6,000 nyingine. Tutajuana tu huko mbele. Amen. Lakini vijana wa Mwangela wamecheza vizuri. Kwa nini hamnywa soda kweli? Njoo mchukue soda. Amen. Kwani mkigawana 10,000 10,000 si soda inawatosha? Msinywe nyingi, mtapata kisukari. Piga makofi mengi na vigelegele. Leo ndio tunakaribia. Tunakaribia bado siku ngapi? Wengine wanasema 4. Ukisema 4 huko Zambia watakusikia. Kwa sababu tukimaliza hapa Jumatatu tunaelekea huko Zambia, ili wale wa Tanzania walioenda huko na wenyewe tuwapelekee mawe. Amen. Kama nyie mlivyoyachagua na wao wameyachagua. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaendelea kuchambua. Kumbuka kwenye semina hii, sahau kushika yote, sahau kushika yote, lakini shika neno moja tu, kwamba lengo la semina hii ni kwamba tunataka ndani yako kuwe na utu na unini na ubinadamu. Kwa sababu lengo tunalolitafuta hapa, tunataka wewe ufanyike faraja, ufanyike furaha kwa watu wanao kuzunguka. Amen. Yaani maana yangu ni kwamba Mungu hakukuleta duniani utese watu. Mungu alikuleta duniani uwe furaha. Amen. Kuna wimbo mmoja mtu mmoja aliwahi kuimba, nafikiri rafiki yake Mwangila sijui nani yule, anasema nataka sijui nimebaraka kwa watu wote. Sijui ni nani. Shida waimbaji Tanzania wengi sana. Lakini anasema niwe baraka sijui kwa watu. Unamkumbuka? Mbona mwenyewe mmeitikia mnamfahamu? Anasema anataka awe baraka kwa watu wote. Yaani ndio lengo la semina hii. Yaani mambo yote nayofundisha hapa, ninatamani wewe uwe baraka kwa watu wanaokuzunguka, usiwe kero. Kwa sababu ukiwa kero, sisi wenzako hatuna ulimwengu mwingine wa kuishi, ni huu. Dunia tulionayo ni hii. Hata wanasayari wanasayansi walikuwa wanatafuta sayari nyingine ambayo mwanadamu anaweza kaenda kaishi. Wametafiti, wameikuta. Kweli ina uhai, kweli ina hewa ambayo inaruhusiwa kabisa, mwanadamu anaweza kuishi, ina mito, ina mimea. Lakini na wenyewe wametukatisha tamaa, kwa sababu wanasema ili ukafike kwenye hiyo sayari miaka 300. Si ni kama mtu amekataa hivi, mtu anakuambia nataka nikupe Prado, lakini uniletee machozi ya mbu kikombe kimoja. Si ni kwamba amekataa kwamba haiwezekani?
Sasa hawa wanatuambia miaka 300. Sasa hivi wewe hapo ulipo unategemea kuongeza miaka mingapi kutoka hapo ulipo? Wengine 20, wengine 30, wengine wale wadogo dogo kidogo 50, wengine akina Mansasu hawa 30. Unategemea kuongeza mingapi? 100. 100. Juani za kuandike tata. Kwa hiyo tuna miaka michache, kwa sababu umeishi miaka mingi sana, 100 na kitu. Na yenyewe wanakuanika, wanakufanyaje? Wanakuanua. Maana yako umeondoka kwenye ubinadamu. Sasa wao wanasema eti miaka 300. Hasa maana yako utafia njiani, kitakachotua kule ni mifupa. Na hata hicho chombo sijui, kwa sababu hata wanaokiongoza ambao utawacha duniani nao watakufa, wewe hujafika bado. Kwa maana yake tunayo dunia hii tunayoishi, na hii dunia Mungu alituweka tukae kwa amani. Amen. Lakini shetani ametufuruga. Ndio maana mnakumbuka kipindi kile tulipokuwa na semina mahali hapa, mkutano, niliwaambia moja ya kibarua ulicho nacho ni cha kuishi na sisi. Nilikwambia ukifaulu kuishi na sisi, mbingu ni nyeupe. Lakini kibarua ni kuishi na huyo jirani yako. Hebu mwangalia hata sura yake. Yaani sura yake tu yenyewe inakukatisha tamaa, kwamba unaishi na kiumbe ambacho utapambana kweli. Ndio, haya maneno sio yangu, kwa sababu Biblia inasema tukifika mbinguni, yani tutaambiwa pole wanangu. Hivi hiyo pole utapewa kwa sababu gani? Ni huyo jirani. Mwangalie jirani kwa jicho la ukali kidogo, mwambie jirani, mwambie mwenzio, natamani kwenda mbinguni, nisaidie nikafike, usinikwamishe njiani, kwa sababu huyo ana uwezo wa kukurudisha au vinginevyo kama utafika kwa kupambana. Ndio, na mimi nikwambie, mbinguni utafika kweli, lakini utakuwa umechoka sana. Utafika ukiwa umechoka hasa, na atakayekuwa amekuchosha ni nani? Jirani. Ukisikia Biblia inasema tutafutwa machozi uliolizwa na nani? Na jirani hapo. Kwamba utafutwa machozi ya kulizwa na ng'ombe, ya kulizwa na mashamba, ya kulizwa na nani? Jirani. Huyo uliyoko naye hapa, na kuna jirani mwingine yuko nyumbani. Amen. Kwa ndio maana tunatamani haya mafundisho ya kubadilishe uwe na utu na ubinadamu, ili huyo jirani umsaidie akafike mbinguni. Maana vinginevyo utamkwamisha. Kiumbe kinaitwa binadamu ni shida. Shida. Nilikuwa nawaambia mahali fulani nafundisha somo la saikolojia, nikawaambia ukifaulu kuishi na huyo jirani kutoka Januari mpaka Disemba, ujione wewe ni genius. Sio kibarua rahisi. Kwa sababu kwa nini ni shida? Yeye anataka tendewe mema, lakini sio yeye kutenda mema. Yaani wewe umfanyie mazuri, sio yeye kufanya mazuri. Kwa hiyo lengo la semina hii ni wewe ufanye mazuri kwa jirani yako. Ni wewe umfanye jirani yako ajisikie vizuri anapoishi duniani. Tumetesana ya tosha. Yaani unashindwa kulala, alafu bahati mbaya huyo aliyekufanya usilale yeye anakoroma. Unajua inauma, umelala na mtu alafu amekukwaza, alafu yeye anang'orota hapo kama jeneta la kanisa, alafu wewe usingizi umeisha, yeye yuko hapo, yaani amekukorofisha mpaka unashindwa kula chakula, alafu yeye anasema soda baridi. Unajua inauma. Kwa ndio maana semina hii yani sio ya waambie, nasema na wewe. Yani nataka wewe ndio uwafanye watu wawe na furaha kuwa na wewe, lakini huwezi kuwafanya watu wakawa na furaha kuwa na wewe kama ndani yako ubinadamu na utu utakuwa umeondoka. Amen. Ndio maana Na haya mafundisho, yani natamani tukimaliza kesho kutwa, yani uwe mtu aliyechongwa, mwenzako aanze kuishi kwa furaha na wewe. Kama kuna watu naimba nao kwaya, wawe na furaha na wewe. Kama kuna watu ni wazee wa kanisa wenzako, wawe na furaha na wewe. Kama kuna watu nasali nao, wawe na furaha na wewe. Kama kuna watu nakaa nao kwenye familia, wawe na furaha na wewe. Kama kuna watu mko wote ukoo mmoja, wawe na furaha na wewe, kuliko wakati wote wawe wanasumbua. Na bahati mbaya, kila palipo na kundi la watu pana msumbufu. Uwezi ukalikuta kundi halina msumbufu. Eti praise, hamna msumbufu hapo. Ukiona humuoni ujue ni wewe. Lakini kila mahali, nyie vijana wangu mlikuwa mnaimba hapa, hakuna mkorofi hapo kwenye kwaya hiyo. Yupo hata hivi naongea, mnamtaja kimoyomoyo kwamba fulani. Tukisema mazoezi saa 11 na kuja saa 12:30. Tukisema si tufanye hivi, yeye yuko tofauti na wenzake. Tukisema tuna, yani wakorofi wapo kila. Kwa sababu gani? Kila ng'ombe aliyenona hakosi mifupa. Eti sema sheria, fellowship yako yote hii kubwa, hakuna wasumbufu. Usionyeshe dalili, kausha tu, jisemee tu moyoni, hakuna wasumbufu ambao hata mliposema tuwe na semina, wengine wote wamechangia semina kasoro yeye. Na kwenye semina hapa hakosi, lakini hajachangia. Mwangalie jirani yako, sura hiyo inaonyesha amechanga mchango huyu. Yaani lazima wepo msumbufu hata kwenye ukoo, lazima wepo msumbufu mmoja kwenye ukoo ambaye hamwezi kumtuma akanunue vitu, hamwezi. Mnasema huyu abaki kupasua kuni, kuchota maji, msiguse hela, huyu zimeenda. Msumbufu kwenye ukoo lazima wepo ambaye anakata viwanja anauza, ana ng'ombe za watu anauza, sijui nini ana. Yaani ukimwachia nguruwe afuge, unamuuliza nguruwe wanaendeleaje? Nguruwe gani? Si wale nilikwambia ufuge. Ah, wewe. Sasa mimi ningeenda ndani. Kwa hiyo unamaanisha nini? Niliuza. Yaani hata ukipanga kumsaidia hasaidiki. Wapo kwenye ukoo, hata ukimpa mtaji ndani ya miezi miwili anasema niongezee. Unamuuliza ile niliyokupa. Ah, biashara ngumu, biashara ngumu. Yaani zile zote tulipokala hapo hapo. Yaani lazima kila ukoo una msumbufu. Na hivi ninavyotaja unasema mchungaji ni kweli. Sisi kwetu Jackson, Adamson, Mama Sara ndio mkorofi, sijui Mama Amina, sijui Mama Samueli. Yaani Mama Isaya anatusumbua kwenye vikao, kwenye msiba. Unajua kuna watu wengine mkiwa msibani na yeye ni msiba wa pili. Yaani mnahangaika na msiba na yeye mwenyewe ni msiba. Mkorofi. Mkimwambia pika nyama amekoma, ameondoka nayo. Mkimwambia chambua mchele ameficha vibaba vingapi vya kwenda navyo nyumbani. Mkimwambia fanya hiki yaani mwizi mwizi, msumbufu, mchonganishi. Yaani hakuna kesi msibani isikosekane ya kwake. Paka mnaombea msiba unamuhusu, lakini Bwana Yesu mtulize asifike kwenye msiba. Kuna watu wakorofi, yaani wanawafanya mkose raha. Amen. Si ndio? Wapo wakorofi. Mnaimba kwaya tuvae step hii, hey, mtatuvunja miguu. Haya. Basi tuimbe tumesimama. Yeye kwaya gani tunasimama kama mafande? Yaani chochote mnachokifanya kwake ni kesi. Wakorofi. Amen. Ndio hawa hata kanisani hawapangiki. Anapenda kukaa nyuma, mkimwambia sogea mbele atasema wanakuja wanaotapita. Jamani, wazee wa kanisa hawana mishahara. Mshahara wake ni akikuinua ukainuka, anafarijika kwamba nimemsogeza mbele. Hapo sasa unakoma. Wasumbufu. Hata kwenye kundi la Yesu alikuwepo. Amen. Alikuwepo nani? Msumbufu.
Ukitaja hivi wanakimbilia kusema Yuda. Yuda alikuwa anapenda hela, hakuwa msumbufu. Msumbufu anajulikana, ambaye wakati wote alitaka kuonekana tofauti na wenzake. Wakati Yesu anaogesha miguu, yeye akasema mimi ya kwangu hapana. Yesu akasema ukikataa huna shirika nami. Sasa usiogese miguu peke yake na kitu. Yaani yeye aonekane tofauti. Ni shida. Yesu anasema naenda Yerusalemu, watanikamata. Akasema akukamate nani? Kwa sababu yeye mawazo yake yote, kwa sababu ya asili alikotokea, alikuwa mzerote, wale wanaharakati wa vita. Sasa wakati ule Yesu anawaambia siye na panga na atafute, Petro akasema umenileta kwangu, yaani hapo umesukumia samaki kwenye maji. Akasema mzee, ziko mbili hapo, nione mtu atakushughulikia. Sasa Yesu anamwambia nenda Yerusalemu watanikamata. Akasema wakukamate, si tukiwa tuko wapi? Sisi ni mabodyguard. Wakati Yesu aliwaita wawe watumishi, yeye Petro aliona amewaita wapiga mapanga. Sasa mtumishi wa kuhani eti anataka kuweka rekodi, mimi nilikuwa wa kwanza kumshika Yesu. Petro akasema na mimi naweka rekodi hapa. Nilimwambia mheshimiwa wasikuguse nikiwepo, lakini wanakugusa nipo. Kaondoka na kichwa na sikio la mtu. Unafikiri wazo la Petro lilikuwa kukata sikio? Lilikuwa kuondoka na kichwa, jamaa akakwepesha sikio likaenda. Akasema Yesu, hii ni advertise, sijaanza shughuli. Yesu anaokota sikio anarudishia. Petro anasema hii vita ni ya kupigana namna gani? Yaani tutakuwa tunakata na kuponya. Hii ndio vita ya wapi? Mimi nimepigana vita nyingi. Yaani tunakata unaponya, tunakata. Sasa kazi gani? Akasema pana, hapa hakuna cha kukata, rudisha upanga wake. Arani mwake kwenye mfuko wake. Akasema kwa hiyo tutapiganaje? Yaani hapa unapigwa unageuza. Akamwambia Yesu mashaku ni mawili. Sasa wakipiga na kupiga alafu kifuatacho. Akasema hapa tusidanganyane. Mimi nilitaka nikusaidie. Ndio maana kuna waandishi wengine wanasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Angeandika Petro asingesema nilimkana mara tatu. Angesema nilitaka kumsaidia, alikataa msaada wangu. Sasa ningefanyaje? Ndio maana hata pale wanamwambia wewe kuongea kwako na nini mnafanana na Yesu. Akasema mtu mwenyewe hata tukimsaidia asaidiki, simjui. Amen. Lakini baadaye anagundua kwamba amekosea. Anagundua akasema, aliniambia jogoo atawika. Nimesikia kama jogoo amewika huko. Akaanza kutubu na kulia. Ndio uzuri wa Petro. Mwepesi kukosea, mwepesi wa kutubu. Mwambie jirani yako, sijui kama nafanana na wewe, maana wewe tukikosea unagangamara. Unagangamara, unatafuta ushahidi. Kwa hiyo kila mahali kuna msumbufu. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana tunatamani uwe na utu, uwe na ubinadamu, yani ukae na watu wajisikie faraja kuwa na wewe, sio mateso. Sasa jana tukawa tunasema msumbufu kwenye familia ya huyu mzee ambaye tulisoma jana kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa ngapi? 15. Mnakumbuka? Niliwaambia nitahubiri leo. Luka 15 tulisoma mstari kuanzia wa habari yenyewe ni 11 mpaka kule mwishoni, lakini mimi nilisoma ile mistari kuanzia 26 pale alipokuwa anarudi kutoka shambani huyu kaka mtu na kuona mdogo wake ameshafika, ameandaliwa sherehe, wanashangilia, amevikwa vazi, lakini huyu jamaa akachukia. Kwa nini alichukia? Kibinadamu unaweza ukafikiri hakukosea sana, kwa sababu kweli huyu kijana alipewa fungu lake akaondoka nalo. Yeye mgao wake aliuacha pale nyumbani. Mali alizopewa aliziendeleza nyumbani kwa baba yake. Huyu akaondoka akaenda, alipoenda nchi ya mbali akaangukia mikononi mwa dhambi ya dunia. Unaifahamu dhambi ya dunia?
Tulikuwa tunasema kule redioni leo asubuhi, tulikuwa na mwenyekiti sheria kwenye vipindi vile vya asubuhi. Wangapi walisikiliza asubuhi? Mlisikiliza? Nilihubiri nini? Nilifundisha nini? Ha? Au kausingizi ulifungulia kaka kupitia? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walisikiliza? Nani anakumbuka angalau hata moja? Yamepotea. Unakumbuka? Kweme? Angalau hata hilo njoo chukue 10,000. Angalau hata hilo umekumbuka. Kwamba mtaji wa wengine unaishia kwenye siketi. Barikiwe. Na kesho kiamuka tena mambo haya haya. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa tunazungumza kuna dhambi zingine huwezi kuzikuta mahali fulani. Lakini kuna dhambi ya dunia. Kuna dhambi inayowatesa watu duniani. Kuna dhambi zingine utazikuta kwenye maeneo fulani fulani. Amen. Kwa mfano, nilikuwa nahubiri siku moja nikasema dhambi ya ulevi imekamata mikoa minne hapa Tanzania. Sio kwamba sehemu zingine walevi hawapo, lakini kuna mikoa walevi wamezidi. Na mimi sikuitaja kwa usalama wangu. Ila wewe unaweza ukanisaidia kutaja. Mikoa mingapi? Minne. Kuna huu mmoja wameupasua, sijautaja. Kwa hiyo wameugawa, maana yake wamegawa walevi, kwamba wengine wamebaki kule, wengine wameenda kule. Hasa ukinisikia mimi kwamba nimetaja Mbeya, mimi sijataja, nimesema kuna mkoa wameugawa. Kwa maana yake walipogawa na walevi wamegawana, lakini sijamaanisha Mbeya kwamba wamegawa Mbeya na Songwe, sijataja. Muulize jirani yako, ametaja? Kwa mimi sijataja. Kwa hiyo wakati nahubiri wengine wakawa wananisingizia, wanasema unamaanisha pia mkoa mwingine ni Kilimanjaro. Nikasema mimi sijataja, nyie ndio mnanilazimisha kwamba Kilimanjaro na Arusha huko. Mwanza wengine akasema hapana, hujataja tu hiyo, umetaja na Bukoba. Mimi nikasema mimi sijataja mimi. Mnanisingizia. Yaani kuna mikoa ina walevi wenye PhD. Walevi. Yaani huwezi kupita nyumba ngapi hujakuta grocery, hujakuta bar. Walevi. Lakini kuna mikoa kuna ule ulevi lakini sio sana. Lakini dhambi ya uasherati na umalaya ipo kila sehemu. Ukienda Zambia wapo, ukienda Tanzania wapo, ukienda Kenya bara, ukienda Uganda Mungu wangu, ukienda si wapi ui, ukienda, yani ni dhambi ya dunia. Na ndio maana mpaka sasa tuseme ukweli, ukisikia mtu ameokoka ni mtakatifu, unampima kwenye dhambi gani? Sema ukweli. Yaani ukisikia watu wanasema huyu ametulia, huyu binti ametulia, ametulia kwenye nini? Yaani kuna dhambi ambayo ukiishinda hata we mwenyewe unajigonga kifua kwamba mimi ni mwamba, mimi ni mshindi. Yaani ile iliyowashinda wengi mimi nimeishinda. Ndio hata hivi wengine naongea hapa anasema kweli mchungaji, huo ndio msalaba wangu. Asema huo ndio msalaba wangu unaonitesa. Muulize jirani yako, unapambana na dhambi gani sana? Dhambi unayopambana nayo sana. Usiwaulize wamama ambao soko limeisha, waulize mabinti binti. Wengine wamama wameshakongoroka, amezaa watoto wanne, amekuwa skrepa. Nani anashughulika naye? Anabaki anang'ang'ana na mume wake tu. Lakini hawa wasichana hawa kuanzia miaka 40 na kushuka ndio wana mitihani. Amen. Wanaume ndio wanapambana mpaka kufa, hata kiseka Akawa na miaka 70, bado tukipita tubinti tutasikia hey, ingekuwa enzi zangu. Amezeeka na miaka 70 na meno yameisha, bado anasema hey, Mungu anaumba viumbe. Wanaume ndio shida. Ndio maana niliwaambia wakati ule, na bahati nzuri ikaruka hewani, nikasema ndio maana wanaume 95% walio kwenye ndoa wamewahi kusaliti ndoa zao. 5% tu ndio waliopona. Wanaume, wewe upo kwenye ipi? Kwenye ile 5 au 95? Yaani kama tungesema ukisema 5 wakati uko 95 ufe. Waangalia tu huyo mwanaume uliyekaa naye karibu. Yaani macho yanataja asilimia. Yaani ukitaka angalia macho yake tu. Angalia sura yake imetaja asilimia ngapi. Yaani ukiangalia tu macho yanaonekana huyu amewahi. Na uzuri wa wanaume ni wa kweli. Ila hawezi kutamka. Unamuona tu anaguna. Unamwangalia eti sasa. Ai. Mambo mengine achana nayo. Ukiona hivyo jue tayari. Wanaume punga mikono, wale wanaume kabisa. Ana siku hizi kuna wanaume na wanaume kabisa. Wanaume kabisa punga mikono. Upo kwenye 90 na ngapi? Upo kwenye 5. Tena huyo ndio balaa. Huyo aliyesema 5 huyo na mashaka. Lakini siri ya mtu ipo kwenye moyo wake. Amen. Moyo ndio unaongea. Na hata hawa 5 ni wale ambao waliokoka wakiwa vijana, wamemshika Yesu wakiwa vijana, mpaka wakaoa wakiwa vijana, na wakaoa wakiwa na Yesu. Hao ndio waliosalimika. Lakini wengine ambao tuliokoka baada ya, we tulia tu. Tulia tu, mshukuru Mungu kwa kukuokoa. Mshukuru Mungu kwa kukusafisha. Hivi ninavyoongea unasema mchungaji, we acha tu. Kwa sababu hata mke uliyemwoa alikuwa wa 100 na ngapi? Katika wale uliotembea nao. Yaani mke wako tu mwenyewe ni wa 100 na. Uliharibu mazingira. Ndio dhambi inayowasumbua wanaume. Wamama ndio na wenyewe wapo, kwa sababu ukisema wanaume wanachepuka na nani? Si na wanawake. Si ndio? Si dhambi inaenda kwa pea. Lakini si lazima pawe na mkorofi. Ukiona watu wanapigana, yuko alianzisha vita. Sasa mwanzishaji wa vita asilimia kubwa ni wanaume. Ndio wakorofi wanaanzisha vita. Hata hivi naongea hapa, hata hivi nahubiri hapa, wanaume wengi mko hapa, una vitoto vingi havijulikani. Vingi. Mke wako anapotambulisha watoto mbele ya wageni, Mungu ametujalia, tuna watoto 4, tuna watoto 5. Mwangaliage mume wako unapotambulisha. Wale unakuta macho yamekataa kwamba 4 kutoka kwako. Lakini wengine huko ni nao. Ndio maana kila nikihubiri mahali nasisitiza wanaume mliozaa mkakataa watoto kwamba hiyo dhambi ni dhambi nyeusi. Hiyo dhambi itakuletea laana kwenye maisha yako. Kama kuna watoto uliwacha kule Isongole, kule Itumba, sijui kule Umalila, kule Mwakaleli, kule Makete, uliwacha watoto wako kule Sumbawanga, hakikisha wale watoto wanapewa matunzo, kwa sababu hawana baba mwingine zaidi yako. Wewe ndiye uliyewaleta duniani. Usiseme mchungaji, ile si ilikuwa dhambi. Sawa, lakini mtoto sio dhambi. Dhambi ni ile uliyoifanya wewe, lakini yule mtoto ni kiumbe kimeletwa duniani, kina haki zake. Ndio. Na kila nikisema maneno haya wanaume wananichukia sana, Lakini wanaume wenzangu, naomba mnielewe. Wewe vaa viatu vya yule binti, wewe ndio ungekuwa binti, alafu akupe mimba aikatae, ungesemaje? Au vaa viatu, yani huyo awe dada yako wa damu aliyekufuata au uliyemfuata, li mwanaume limpe mimba likatae, wewe unajisikiaje? Unajisikiaje kuwa na mjomba asiye na shemeji? Unajisikiaje wakati dada yako anatafuta jina, sijui niandike nani, sijui niandike nani, maana lazima liandikwe na baba yake. Baba yake alikataa mimba, alikataa kabisa kwamba hii sio yangu, sijui na nini, na wamama walivyo na hasira, na wanajua hawana uwezo wa kwenda kupima vipimo vya DNA, hawana. Kwa mwisho anasema umemkataa, umemkataa, Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu yupo ndiye aliyekutuma kufanya ujinga huu. Mungu yupo, mtoto atakuwa, atakuwa. Lakini katoto kanalalamika. Juzi hapo mimi nimepata kesi moja mbaya, mtu ananiomba ushauri. Anasema mchungaji, mimi nafanyaje? Nikamwambia kwani kuna nini? Akasema mtoto amekuwa sasa ana miaka 6-7 hivi. Anasema siendi shule mpaka unionyeshe baba. Anasema baba alikufa, baba alikufa. Anamwambia ukanionyeshe kaburi. Yaani sijui siku hizi vitoto vya leo viko tofauti na zamani. Yaani zamani tulikuwa hatuna maswali kama hayo. Tutoto twa leo, yaani kakizaliwa tu kanaelewa mambo. Ndio maana kuna tutoto tudogo kana miaka 2-3 kanajua kutumia smartphone. Yaani ukikaachia simu kamefika kwenye game. Unajiuliza kameparasura kamefikaje? Kameenda mpaka kanajua hiki kitufe cha game. Kani nimempana. Mama wote wanasema mchungaji nafanyaje? Nikasema sasa unafanyaje? Baba yake anasema nikataa mimba. Si unajua mimi mwanaume ni miepesi ikiwa inataka kitu chake, yani swaga zao. Siwezi kukuacha. Yani hata nikitokea na kutokea, mimi ndio mwenye majukumu. Unajua nakupenda sana. Na wadada wanavyoamini haraka kweli, kweli. Serious. Unamuuliza mama kama yuko serious. Unafikiri yuko hapo hapo kwenye mto anatafuta nini? Eti unamuuliza mama serious, unataka kula mtu? Mama serious. Mama nakwambia aka mimi nimeokoka, sogea tu. Atakapoondoka na mguu ndio unajua alikuwa serious. Unamuuliza mwanaume serious. Ndio maana nawaambia mabinti, usiamini mwanaume uliyekutana naye hapa Tunduma. Anasema tuoane. We nyumbani kwenu tutaenda lakini tuoane. Huyo ni jambazi. Mwambie kama unataka kunioa, kabla hujanigusa, kabla hujafanya chochote, twende nyumbani kwenu. Ili ukafanya utafiti. Iko mijamaa imeacha watoto Ileje, imeacha watoto kule Isongole, imeacha watoto kule Katengere Balindu, imeacha watoto kule Mwakaleli, Rufirio, sijui wapi, Makete, Iwawa. Wameacha watoto. Amekuja hapa kutafuta maisha, unamuuliza vipi? Anasema sijawahi kuoa kabisa, sijawahi. Unavyoniona ninaonyesha nimewahi. Ametoka saluni, ametoka tu nywele kama afande, ametoroka jeshi. Kumbe ni baba la watu. Wamelifanya subscribe, wamesukwa sura yake, anaonekana kama kijana. Baba watu ameacha watoto kule kijijini. Anafika hapa anakuambia nakuoa. Kweli, na vile soko la wanaume limekuwa adimu. Oh, serious, serious. Hey, mimi niko tayari hata lini? Hata leo. Hata leo mtu hata hujamjua. Unakuja kujua ameshakupa watoto wawili watatu. Ndio mnaenda nyumbani, ndio unashangaa. Hawa nani? Hawa wajomba zangu. Mbona mmefanana sura? Wajomba, wajomba. Ndio watu watakunyima hela, sio maneno. Watasema wewe ni nani wao? Ndio mume wangu. Kumbe nao wawili. Wawili. Sasa mwenzako yule pale, yule pale ndio mwenzako. Ndio maana siku moja mchungaji mmoja aliaibika. Aliaibika Anaenda kuzika Mkristo wake ambaye alimwamini, alijua hajawahi kuoa, akamshauri aoe, akaoa mwanakwaya, wanakaa hapo. Bahati mbaya kifo kikampitia, wamekodisha mafuso nini waende. Wakafika kule nyumbani, mchungaji kwa mbwembwe bila kufanya utafiti. Wachungaji saa nyingine mwe mnafanya utafiti, takuja kuaibika. Akaanza zile swaga zetu wachungaji kusifia waumini wetu. Huyu alikuwa yani mtu tegemeo kanisani, kanisa lina pengo, lina pengo na nini pengo. Akakosea, akasema mwenye kusoma risala, bora wangesoma mapema, wakaileta mwishoni kusoma risala, na yeye akaanza na matatizo. Akasema marehemu amekulia huku, ni mtoto sio wangapi, alioa mke ambaye yuko pale, simama. Akakuta na simama mwingine ana watoto watatu, akakuta hey, watoto copyright na marehemu, hakuhitaji vipimo vya DNA. Anasema kaondoka, ndo akaenda huko, ndo tunasikia mchungaji unasema pia alioa na kwenyewe na watoto watatu. Kwa hiyo marehemu jumla ameacha watoto watano na wanawake wawili. Mchungaji na kora yake, mashavu yamemshuka, alitamani alizipasuke. Umesifia pagani, umelisifia tapeli. Kwa nini mnapenda kutuchezea nyewe Wakristo wakati mwingine? Unaficha maovu, lakini ipo siku yatajulikana. Na pasta hakuwa na makosa kwa sababu yeye ana vipimo kwamba angejua huyu jamaa yukoje. Alijieleza, akajimwaga, akasema mimi hajawahi, amechelewa, sijui kitu gani, kumbe ameacha mke na watoto. Na wengine mko hapa hivi naongea unanisikia. Umeacha mke kule, una mpango wa kuoa, shindwa. Kamchukue mke wako mlete hapa. Unataka kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamezaa watoto lakini hawataki kuwalea, wamekwepa. Anajua kabisa kwamba na watoto wameacha mahali, na wanawapigia simu, nao hapana, mimi huyo sio wangu, nitajuaje? Nitajuaje? Wewe wakati unapanda kwenye lile shamba ukuona udongo? Amen. Wanaume, kama kuna mahali uliacha watoto, na kusisitiza, nenda katafute watoto wako. Nenda katafute wale watoto walelewe. Unawatelekeza, alafu wewe unakuja kanisani, Baba Mungu nikumbuke, wewe umesahau wa kwako. Hiyo sio fair. Unasikia wanaume wenzangu, kama ulilikoroga linywe. Uliruka sarakasi, matokeo ya sarakasi lazima uende nayo. Unajua mchungaji, nilikuwa sijaokoka. Ndio vizuri sasa umeokoka, una nuru, kamulike. Kawamulike wale watoto wako wote wale. Sasa mchungaji na wale aje, utajua mwenyewe mbinu za kumtafuta ulizipata. Amen. Unajua kwa nini wamama wametulia? Baba Moses, unajua kwa nini wamama wametulia? Wanajua bomu. Wanajua hapa sio kwamba nawasaidia, na natengeneza bomu la nyuklia. Ndio maana wamama wametulia, anawaza, anasema tena kama mume wangu simwamini. Anasema sasa mchungaji Mgogo, unaendelea kuhubiri sana hivi. Hivi itakuwaje? Mmenipa na soda. Barikiwe. Anasema itakuwaje? Anahubiri kwa nguvu hivi mume wangu. Isije tukafika nyumbani akaanza kuniambia, mama, yale mahubiri ya Mungu yamenigusa. Kwa hiyo mimi naomba tu nitubu. Halafu nikwambie ukweli wa nini, uhalisia wa maisha yangu yakoje. Hapa nilipo na watoto wanne, wako wapi? Mmoja yupo Sumbawanga, nilipoenda kulima mpunga nikalima na mpunga. Mwingine nilipo wakati nanunua samaki na samaki. Halafu nilipoenda Makete kuchukua mbao na mbao. Halafu nikaenda Tukuyu kwenye mikungu na mikungu.
Kwa hiyo sasa, si kama nilivyosema Mgogo lazima ni watunzi. Kwa hiyo ndo naomba ushauri wa mama, utafanyaje? Utamsamehe au apambane na hali yake? Wangapi wa mama mnatamani kwenda mbinguni? Wangapi mnajua kutokusamehe ni dhambi? Sasa mwezi akiomba msamaha, asamehewe asisamehewe? Mko tayari kusamehe? Mkono imepungua. Wangapi wanasema tuko tayari kusamehe? Wengine mnanyosha hata hujaolewa, utamsamehe nani sasa? Na wengine hao walionyosha wanajua mume wake hayupo. Na wengine ananyosha kwa sababu ana uhakika mume wake sio miongoni mwa hao, atakuwa hana watoto kabisa. Baba Isaya na muamini. Sasa huyo ndo akiambiwa atazimia. Tutamkuta hapo kwenye zahanati, kwenye hospitali hapo. Amen. Lakini ninaposema kwamba kuna wanaume wamekataa watoto, wakati huo huo pia kuna wanaume wanalea watoto sio wao. Huo ndio ukweli. Kuna tumama tujeuli jeuli tuko hapa. Yaani watoto walioko pale nyumbani sio wa mume wake aliye naye. Anajua alikowatoa. Alienda kwenye msiba akarudi na msiba. Wamama watoto wote wale ni wa mume wako. Tulete vipimo vya DNA. Moyoni anasema ushindwe. Maana anajua watoto wengine alionao sio wa baba yao, sio wa huyo mume. Kuna tumama tujeuri. Kuna wamama wametuchanganyia material pale nyumbani. Ndio maana kuna wakati mwingine unaangalia watoto wako nakutaka kamoja aka. Nasema anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Mungu hajanyamaza, anaendelea kuumba. Nasema Mungu nipe moyo wa kutulia na kukapenda aka, maana na mashaka nako. Maana twingine tote tuna kichwa cha mviringo cha tikiti, hata ndo kana kichwa cha papai. Ili tunda hili lilitoka wapi? Na wamama kijua katoto hako sio ka kwako, anakung'ang'anizia nacho. Yaani kila mahali, we kichwa kama baba yako, nini kama baba yako, kama baba yako. Wamama, Mungu anawasumu. Mungu anawaona wamama, Mungu anawaona. Haya mambo mnayotufanyia kwenye familia, Mungu anawaona. Na ni dhambi ambayo hata kuitubia ni ngumu. Unaanzaje? Ndio dhambi ambazo watu wanatubia chumbani. Baba, akisikia mlango unalia. Amen. Sasa nilikuwa kwenye maombi, nikakutafuta uso wa Bwana, uso wa Bwana. Kumbe alikuwa analia, analia dhambi na mtesa. Maana kila kikaangalia katoto kana msuta, kanamwambia mama, hapa sio kwetu. Amen. Kwa hiyo dhambi hii ndio maana nimeita dhambi ya dunia, dhambi inayowatesa watu, dhambi inayovuruga familia nyingi. Familia nyingi zimevurugika kwa dhambi hii. Ndio dhambi yenye maumivu makali. Dhambi zingine ni rahisi kumsamehe mwenzako, ni rahisi. Ukisikia mwenzio amekuibia hela unasema labda alikuwa na matatizo.
Ukisikia watu wameiba TV unasema tutanunua nyingine. Ukisikia mtu amenyang'anya shamba lenu unasema sawa, kwanza shamba lenyewe ilikuwa lina rutuba, mnatafuta lingine. Ukisikia watu wanene ni rahisi kusamehe. Usikie mtu anashughulika na mwenzako alafu upate uhakika. Kusamehe ni neema. Kusamehe panahitaji neema ya ziada. Panauma. Ndio maana wakati wote mnasema, mchungaji, mbona unakemea sana hii? Hii ndio dhambi inaleta maumivu kwenye mioyo ya watu. Ndio mioyo ambayo ya kina mama wengi inavuja damu kwa sababu hiyo. Wana mashaka na mume wake, ana mashaka na maisha yake, anauma. Mume anauma, anauma. Ndio maana niwaambie tu, nyie mliokataa kuolewa, mtulie sasa, muachie wenzenu wale mkuku kwa mlija, muachie wenzenu waenjoy waume zao. Siwezi umesema mimi sitaki kuolewa, sitaki usumbufu, sitaki kusumbuliwa. Tulia sasa. Hutaki kuolewa, unataka kulipia kodi na mume wa mtu, uongezewe mtaji na mume wa mtu, usukwe nywele na mume wa mtu. Kama umeona wanaume wanalipa, olewa ili na wewe uhudumiwe na wakwako. Na hivi naongea, umempanga mume wa mtu akulipie mwisho wa mwezi. Sema haujampanga kusaidia marejesho, ulikopa zani na daiya vikoba. Usijali, usijali. Dhambi mbaya hii ndio dhambi ambayo dunia yote tungeamua tupambane nayo, ndoa nyingi zisingevurugika, divorce zingepungua. Yaani divorce zinaendelea kwa sababu yani watu hawajatulia, hawariziki. Na bahati mbaya, ujinga ulio kwenye vichwa, unapotamani wa mwenzako na mwenzako anatamani wa kwako, ndio shida iliyopo. Yaani wewe unatoa mate kwa mke wa mwenzako na mwenzako naye anatoa mke nani? Ndio dhambi ya dunia ambayo huyu jamaa alienda kuangukia kwenye hiyo dhambi. Alipoangukia, hii dhambi haina mchezo, lazima ikufilisi. Nimesema leo redioni kwamba ni kati ya dhambi ambazo zina budget. Hii dhambi haifanyiki bila budget. Kwa hiyo mtu akisema nilianguka bahati mbaya, wewe, dhambi ya uzinzi sio ugonjwa wa malaria kwamba utang'atwa na mbu utajikuta tu malaria. Unaipangia mipango, tutaenda tuta alafu mpaka unaifanya unasema bahati mbaya. Niliona ananibembeleza sana. Hivi angekubembeleza unywe sumu ungekubali? Mtu aseme tafadhali kunywa hii sumu ya panya, naomba kunywa we, kunywa. Hatukifutaenda kwa baba, kunywa. Ungekunywa. Kwa nini ulikubali? Ilikuwemo na ndani yako. Ndio maana nilisema siku moja, usisingizie kwamba unajua kilichonifanya mimi nichepuke ni mume wangu. Amefanya nini? Hanitunzi. Hanitunzi. Ndio nikatafuta msalaba mwekundu. Nikatafuta watu wa kunisaidia. Wewe hujakutana, kuna wamama hawatunzwi kabisa, lakini wamesimama. Wanapambana, wanauza machungwa, wanasukuma chapati, wanapika maandazi, wanasonga mbele, wananunua. Kwa sababu biashara ni kuhamisha bidhaa. Unanunua matakapela huku chini, ya kupanda pale juu yamepanda bei. Unanunua kule unakipeleka huku yamepanda bei. Unanunua hapa, ndio kazi ya biashara. Wamekomana biashara, wanahamisha vitu, wanapata cha juu, wanaishi. Wewe umeamua kujidekeza kwamba mwili wangu ndio biashara. Alafu unasingizia mume wako. Mume wangu anitunzi, hasa mimi nitaishije? Ndio maana nimeamua na mimi kujiachia. Hapana, umalaya ulikuwemo ndani.
Ulikuwa na umalaya, chembe chembe za umalaya zilikuwepo ndani. Kwa nini wazo lilikwambia kimbilia huku kama alikuwepo ndani? Usikisiwe kisingizio cha mimi, unajua mimi mchungaji sio kama napenda kwa malaya, mke wangu ana kiburi sana, mke wangu ana kiburi nini, ndio nikaamua sasa, nikaamua. Ulikuwa malaya before. Amen. Dhambi ya dunia haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa hiyo huyu jamaa ikafilisi mali zote zote zikaondoka, akaishiwa, akaanza kuhangaika, akawa kwenye tabu. Siku moja niliongea maneno magumu kidogo ambayo kuyarudia sio vizuri. Nilisema kuna watu wengine tunawaonea huruma wanavyoteseka, lakini hatujui mateso yao. Wengine ni Mungu amewaingiza kwenye shule. Walichezea maisha, wakafanya madhambi ya hatari, Mungu anamweka kwenye kibano ajifunze. Wewe unamuonea huruma, sasa anatia huruma huyu jamani, anatia huruma. Lakini kumbe Mungu amesema no, kwa kiburi na mambo aliyoyafanya anastahili kuadhibiwa. Tunashangaa maisha magumu, kile unachotaka kufanya kiendi, kila ni, lakini kumbe ni dhambi inayokutafuna, imekupeleka hapo, imekufanya uwe na hali ngumu ulionayo kwa sababu ya kuendekeza vitu fulani fulani. Ndio maana mpaka leo unateseka. Unamwonea mtu huruma, anafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, sio amefanya hivi na nini, wanamkamata madeni, lakini kumbe pesa alikuwa nazo, kahonga zote wanawake. Amelima mpunga huko nani, kauza wote, wakaondoka nazo zote. Na nyie maraya, nimesema juzi, kuweni na huruma basi. Unajua kabisa huyu jamaa alipata pesa kwa kulima mpunga, unaondoka nazo zote. Hey, maraya, hebu weni na huruma kidogo. Yaani mwenzenu alienda lilima na matrekta, akang'atwa na mbu, ameuza magunia yote, anakuletea 500,000, unapokea. Ni vile Mungu alisema jehanamu itakuwa moja, ila kuna watu wengine haitakiwa aongeze kidogo, aongeze centigrade kidogo za moto. Waliwatesa watu. Ni kweli umelikuta hilo libuzi lako unalichuna linachunika, ngozi yake laini. Yaani hata nikiuza chukua. Nauza ng'ombe. Ngoja nisubiri wateja wanakuja kuchukua mpunga. Yaani zote. Sasa kweli umeliokota lizezeta. Basi angalau uwe na kahuruma kwa mbali. Hey. Kuna wanaume pepo la umalaya likimkamata, akili zinaruka kabisa. Na haya sio maneno yangu. Biblia inasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili kabisa. Akili zinapotea. Unapoteza. Ni vile watoto wapo. Yaani mnanilazimisha wengine niseme sijui nisiseme. Uwe 100,000. 100,000. Kwa dakika ngapi? Nasema za kukimbia. Za kukimbia. 100,000 inaenda. Umelima kwa mwaka mzima, umetunza mazao kwa mwaka mzima, unakuja kuuza mwezi huu, kabei kamepanda, unaenda kuzipeleka kwa mtu, zinaenda, unarudi nyumbani. Sasa kwa hiyo ndo kwisha. Hai, ndo zimeenda kabisa. Hai, kwa ndo zimeenda. Kwa hiyo heka zote nimemlimia yeye. Hey. Mama anakuuliza hela zile za mchele. Ah, unajua nimeweka kwenye mabati, nimeweka kwenye mabati. Kumbe mabati yamevaa sketi. Ndio ameweka hela huko. Mama aliteseka huko shambani, alipata shida, alipukuchua mahindi mpaka mikono ikavia, akabeba kichwani mpaka kichwa kikawa kama uwanja wa ndondo. Kichwa kabisa kikakaa vibaya, kinabeba mifuko. Mmepukuchua kwa tabu, unakuja kuuza mahindi Unampelekea mtu anatembea kama na degedege, anaondoka nazo zote. Ndio mnaniambia Mgogo, punguza ukali wa maneno, hubiri kistaarabu. Kwa huyu ambaye yani ng'ombe aliyefugwa, mama alizoa samadi mpaka barabarani ananuka samadi, alafu ng'ombe anauzwa, anaondoka naye mtu mmoja kwa dakika ngapi? I say, hebu mwangalie jirani yako, mwambie ila inauma. Inauma, inauma sana. Yaani inauma. Watoto wateseke Yesu na nini alafu hey, 700,000 zote zimeenda. Nimempangia nyumba, nikamuongeza na mtaji. Dada yako huyu. Mke wako anateseka, hana mitaji ya biashara. Mke wako anateseka, maisha yake ya tabu. Alafu naenda kutunza limaraya. Hey. Alafu mnaniambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Hebu vaa viatu vya huyu mama aliyedhulumiwa. Vaa viatu vya huyu mwanaume anayeelewa watoto sio wa kwake. Vaa viatu uone machungu. Ndio maana waliposema tunataka tupime vipimo vya DNA, nikaambia serikali achaneni na wazo hili. Tunataka tupime familia zote. Nikasema nataka kuleta vita hapa. Nchi hii ina amani, wacha tulee. Hii kwani nani sheria? Mzee wangu maneno. Kwani ukiwa na shamba lako, unafikiri miti yote iliyo kwenye shamba ulipanda wewe? Nakwambia sheria, miti mingine sio yako. Mtu alikuwa anakula embe akarusha likaota, palilia. Maembe utakula wewe. Kuna watoto wengine tunalea sio wetu. Ila Mungu alivyo wa ajabu anatulipa. Watoto ndio tunakuwa na akili kuliko wako. Unakutaka ambako mbegu ilikotokea haijulikani, kana akili, amekupa sifa. Wanasema mtoto wa fulani alikuwa wa kwanza, mpaka na wanasema asante Yesu. Kumbe mbegu ya embe ilirushwa, wewe ipalilie. Atakapokuwa dokta utakula wewe, akiwa profesa utakula wewe, atakujengea nyumba wewe, maana hana baba mwingine zaidi yako. Amen. Ndio maana niliwaambia habari ya watoto wanaojua ni wamama. Wamama mmebeba siri. Na wana siri hawa. Wana siri kama boda boda. Unajua boda boda wana siri. Boda boda. Kama kuna viumbe vina siri duniani, boda boda. Boda boda anaweza katoka kupeleka mke wako loji na mume mwingine. Mnakutana njiani, anasema shemeji anaendeleaje? Shemeji ajabu. Sijamuona muda mrefu. Boda boda. Ndio maana watu wengi wenye michepuko anamchagua mmoja, utasikia mimi na boda boda wangu anaendesha vizuri. Wewe sema ukweli. Sema amekutunzia siri. Ndio. Kwa kuna wamama wana siri nzito vifuani mwao. Wamezibeba. Zinawatafuna. Lakini uzuri, juzi nimefundisha kwenye redio, nikamwambia kama umeokoka, amini Yesu amekusamehe. Wamama umesamehewa. Kumbe mupo. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio nimeisema hii kwa sababu ndiyo inayovuruga amani kwenye familia. Familia nyingi zinateseka. Dhambi ya ulevi nayo kweli inatesa, inaleta mateso kwenye familia. Kwa sababu juzi nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikasema hakuna watu wasumbufu kuishi nao kama walevi. Hey, kumbe kuna jamaa mmoja alikuwa anasikiza mtandaoni. We, aliruka na mimi. Hey, kwa hiyo una maana kwamba sisi walevi ndio tunakunywa kwa pesa zetu, hatumuombi mtu. Nikasema tatizo sio kunywa kwa pesa zako.
Ungekuna kuna pombe na baki nayo kilabuni, tungesema sawa. Sasa mnakunywa mnarudi nayo nyumbani. Unafika nyumbani ni mdomo linanuka choo cha manispaa nafu. Alafu hilo lidomo linalonuka unamlazimisha mke wako ni busu, ni chumu. Haya. Hey. Ndio maana nasemaga wa mama ni vile tu kwamba hatuna kitabu. Tungekuwa na kitabu cha kuandikia watu kwenda mbinguni. Nafikiri wa mama tungewaandikia kwamba wamama wote Johnny, andika majina yenu tuwaandikie mkamwonyeshe Yesu. Mmeteseka wamama, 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 mmeteseka, mmeteseka. Mwanamke ndiye kiumbe jasiri kinaweza kulala na nyoka kikaamuka kinapiga pambio. Wamama analala na mwanaume linanuka pombe, lakini analivumilia. Mnamwambia mnaendeleaje? Sasa baba Baraka mzima, kipenzi changu anaendelea vizuri. Anateseka na harufu ya pombe usiku kucha. Alafu hayo mateso hajui kama yataisha lini. Ndio anafika mahali, ndio maana kuna wamama akifika kwenye msiba anaanza kulia, sio analia yule marehemu, analia yule anayemtesa nyumbani, anasema Mungu, umemchukua baba wa watu, alikuwa sio mlevi, sio mvuta sigara. Mungu, nachukua watu wema, kweli wema hawadumu. Mwe mnaelewa akisema wema hawadumu, maana anayedumu nani sasa? Ni mume wake cha pombe ndiye anayedumu, ndiye mpaka najiuliza. Yaani wa baba mnaonisikia, wengine mnanisikia mtandaoni, wengine spika zinafika nje ya fensi ya kanisa. Kama wewe ni cha pombe, nakwambia mke wako anateseka, mke wako yuko kwenye mateso, lakini afanye nini? Aende wapi? Amekaa na watoto pale. Na siku zote ni mwanaume mikorofi ambayo misumbufu, ina tabia mbaya, inazalisha haraka haraka. Haraka haraka, katoto kakwenda ding, akaja kakwenda ding, kakwenda ding. Tayari na vitoto vitatu hapo, vitano. Utaenda wapi mama? Unasema ningetoka, lakini hawa watoto. Unavumilia. Umetoka huko, amelewa, amechanganya sijui mikongoro, sijui vitu gani, anafika ndani na yenyewe mipombe ilivyo mikorofi, inasubiri afike nyumbani. Unasikia yote iko chini. Baba nani baba, futa, futa. Unafuta. Alafu ndio sehemu ya maisha yako mpaka kufa. Ai. Katika misalaba ambayo Mungu alitupa ni hii ya kusema mkifunga ndoa mpaka kufa. Angerudi Mungu aseme kuna mahali mungetaka turekebishe, watu wangesema mzee hapo hapo hapo, rekebisha hapo mzee, hiyo ya mpaka kufa inatutesa, inatutesa hapo. Nikanywa na soda na kesho itakuwepo. Barikiwe baba. Watu wenye ubinadamu hawa ndio wenye utu, ndio. Yaani kuna watu wanateseka lakini namna. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Ndio maana juzi nilisema usione watu wanaomba hapa ukafikiri wanaomba kitu gani. Wengine wanaombea wenzao. Wengine wanashindwa kwa mitume na manabii, wanahangaika na tupicha na tushati kwa mume wake. Maombi yake ni Mungu amchukue. Kwa hiyo unakuta tu amkazana pale, chukua baba, chukua, chukua, chukua. Sana mchukua nani? Mume wake. Ameteseka naye, haoni. Ndio yule mama aliniambia, mchungaji, omba mume wangu arest in peace. Nikamwambia mama, hayo maombi ni magumu. Akasema ndio nimeteseka, maana nyie wachungaji mlisema mpaka kifo kitakapowatenga, lakini nikimwangalia mwenzangu sio wakufa kesho. Yaani bado ana afya, tuhoma twake ni tule tudogo tudogo. Hivi mnanielewa ninachokisema? Lakini hivi mnanielewa ninachokifundisha hapa? Hivi mnanielewa ninachokihubiri? Maana nimetoka kwenye mafundisho sasa nahubiri. Mnanielewa ninachokihubiri hapa? Yaani kuna watu wanateseka kwenye familia, hawana mtetezi. Hawana mtetezi, hawana wa kuwatetea. Hata akienda kashitaki kwa balozi, ndiye mlevi mwenzake. Anasema mume wangu ni yaani pombe zimezidi. Sema mama, nikuulize swali.
Maana ni mlevi mwenzake anatetea mlevi mwenzake. Sasa kwani matumizi anaacha? Anaacha. Vipi nguo anakununua? Mara moja moja anakupiga, anipigi. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kama hakupigi, kama shukuru Mungu. Unasema ngoja niende polisi. Kwa hiyo unakutana polisi mlevi. Na yeye mwenyewe mke wake anateseka naye. Anakuambia kesi gani? Mume wangu analewa, sio nafanya hivyo. Hayo sio matatizo. Sisi tunapokea kesi za wezi, za majambazi, hiyo sio kesi. Kapatane naye. Unashtaki kwa mlevi mwenzake. Mtetezi wenu ni nani sasa wa mama? Mtetezi ni nani? Amebaki Mungu peke yake na Yesu. Ukiwaambia watu wa ukoo wanasema shukuru hata alikuoa. Unajaribu kumwambia mama mkwe na kenyewe kalevi, kanasema we, kwani pombe yake anakunywesha wewe? Unasema akilewa nanuka, nunua perfume. Nunua perfume. Unakosa mtetezi. Unajaribu kuambia wazazi wako wanasema vumilia, tulikula mali ya watu. Kwa maana mkiona na ubiri kama kichaa, kuna watu nawaonea huruma, kuna watu wanateseka, kuna watu hawana msemaji, kuna watu hawana wa kuwatetea. Wacha mimi niwatetee wanaume. Kama ni mlevi, acha pombe kuanzia leo. Kama ni malaya, acha umalaya kuanzia leo. Mwezi watulie, utamuua kabla ya wakati. Amen. Ndio. Kwa hiyo ujamaa akaangukia kwenye dhambi hizi za dunia, anasa sikamfilisi, anarudi nyumbani mikono mitupu. Lakini baba ni baba, akampokea, akamkumbatia, akamvalisha nguo, kafanya nini? Lakini kaka mtu wakasema amekuja tena, amemaliza mali zake, anakuja na huku, hey, baba hey, hey. Unaweza ukamlaumu, lakini inauma. Inauma kumuona mdogo wako aliyemkatia eneo ameuza, alafu anarudi nyumbani mikono mitupu, anataka na hili sasa. Saa nyingine ni rahisi kusoma kwenye Biblia, lakini ukikutana na uhalisia wa maisha inasumbua. Kwa hiyo mafundisho yangu yamebezi, ni lengo langu, natamani ufanyike baraka kwa watu wengine. Natamani ufanyike furaha kwa watu wengine. Kama una mdomo mdomo, kata. Kama una visirani visirani, Mungu akuponye. Yaani ufanye wale watu unaoishi nao pale nyumbani wafurahie uwepo wako. Lakini kuna wamama hawagusi hata kizidisha chumvi, usimuulize. Hey, chumvi imezidi. Kwa hiyo na mkono wa chumvi. Kwa na mkono wa chumvi. Unakuta jioni hapiki. We leo hatuli, napikaje na mkono wa chumvi? Hai. Kwa hiyo tusikwambie kama umezidisha. Kwa ndio maana lazima utumie karuga fulani ili usimshitue. Yaani mwambie, oh, chakula kitamu. Ila kachumvi kwa mbali. Hai. Kuna kina mama ni akina nigegekile. Yaani bangegekile, yaani usiniguse. Mawazo yake yote anawaza kuondoka. Mimi nitaondoka, mimi nitaondoka. Kwa hiyo amekaa pale mguu mmoja ndani mwingine nitaondoka mimi. Ukisema kidogo utaenda wapi? Utaenda wapi? Umekongoroka juu unataka kutesa watu. Unaenda wapi? Mama mmoja akasema, mchungaji, hebu nishauri. Ndio namaliza. Tutaingia kwenye maombi sasa hivi. Akasema, mchungaji, naomba unishauri. Maana mwenzangu simuelewi, simuelewi. Nikasema mmekaa miaka mingapi? Huu wa 20. Nikasema ndio humuelewi. Unataka kufanyaje? Nitoke. Nikasema unamwachia nani sikele parako hii? Wakati unaolewa naye alikuwa kijana mtanashati, anaweka vitambaa vinaenda namna hiyo, anatembea namna hiyo, uko vizuri. Saizi umemkongoro amekata senta boliti, alafu ndo unasema eti unataka kumwacha. Umwache nani sikele parako? Kaa nalo mpaka mwisho. Mama Kasumbua, kaambia weka kale kawimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Unataka kumwacha? Umwache uende wapi? Leo mmechukia. Haya, simama bana, mmechukia kweli. Simama. Hamjui TANESCO wanakaribia kufanya yao. Nataka tuanze kuwasha majenereta tena. Leo mpaka saa ngapi? Ndio saa 12 wako karibu. Jamaa saizi anaenda. Anasubiri kale kelele. Haya! Anasema nimefanya yangu. Sasa nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako kabisa. Najua maumivu yaliyo kwenye moyo wako, maumivu yaliyo kwenye familia yako, maumivu ambayo mengine umesababisha wewe, mengine umesababishiwa. Lakini unasema mchungaji, yani mambo unayoongea utafikiri umesimuliwa habari za familia yangu, utafikiri umeambiwa maisha yangu. Hivi ndivyo nilivyo. Nataka uniombee mchungaji, uombe kwa ajili ya familia yetu, maisha yetu hayako sawa. Tamka neno kwa ajili yangu, tamka neno uniombee. Na mimi nataka nikuombee, Mungu alete neema kwenye maisha yako. Unahitaji nifanye maombi? Wangapi wanasema mchungaji niombee? Nahitaji maombi kabisa. Kimbia mbele mara moja, muda wangu umeenda. Kimbia mara moja tufanye maombi. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele nikuongoze sala hii, nikuombee maombi haya, niombe maombi ya utakaso, maombi ya msamaha, maombi ya kupatana na Mungu wako, maombi ambayo yatafanya familia yako ikae sawa. Kimbia mara moja hapa mbele. Hakuna namna, hakuna kimbilio zaidi ya Yesu aliye Mwokozi wetu, zaidi ya Yesu ambaye anaweza kutubadilisha, zaidi ya Yesu anayeweza kufanya vitu vipya. Nimetamka maneno haya, nimeongea vitu vingi. Hata wewe babu unasema kwa kweli huu ujumbe ulikuwa kwa ajili yangu. Leo Mgogo Mungu amempa ujumbe kwa ajili yangu. Njoo hapa mbele tukuombee. Shetani asikwambie ukienda mbele watu watakushangaa. Watu ni akina nani? Watu ni akina nani? Kimbia mbele tufanye maombi mara moja. Kimbia mbele mara moja. Kimbia mbele mara moja tufanye maombi. Tukuombee, tukupatanishe na Mungu wetu. Mungu wetu ambaye anakujua maisha yako, anajua namna gani utoke kwenye maisha yako hayo, uje kwenye maisha mapya. Sogea. Kama kuna laana zilikuwa zinakufuatilia, kama kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa kinyume na maisha yako, ili viondoke, lazima neema ya Mungu iingilie kati. Lazima neno la Mungu. Rudi kwa baba yako. Huyu mwana mpotevu aligundua akasema, nimeteseka yatosha. Kwa nini nateseka wakati Mungu wangu yupo, baba yangu yupo? Nirudi kwa baba yangu. Nawe rudi kwa baba yako, tukuombee. Baba yako yuko tayari kukupokea bila kujali ulifanya kitu cha namna gani, bila kujali mambo gani umeyavuruga huko nyumbani, huko kwenye familia, huko kwenye shirika lako, huko kwenye kazi yako, huko ambako unakaa na watu, vitu gani umevuruga. Wewe njoo tu, tunachofanya hapa ni maombi. Mungu aweze kutenda kitu. Tunachofanya hapa ni maombi. Mungu aweze kukubadilisha, atafanya jambo jipya. Sogea mara moja hapa mbele. Twasema asante, twasema, twasema asante ewe Mungu Baba, twasema kwako, twasema Baba, twasema asante ewe Mungu. Inua mkono wako juu, nifuatishe sala hii, na watumishi wa Mungu tutakuja tuwaombee watu hawa, tutamke baraka juu yao, tutamke neema juu yao. Mliopita mbele, sema: Bwana Yesu, umelituma neno lako liponye maisha yangu, liponye familia yangu. Nimekusikia Baba, umeongea nami kwa lugha rahisi, kwa mifano miepesi. Nimesikia, niko hapa mbele, nahitaji msaada wako. Yaponye maisha yangu, yaponye kiroho, yaponye kimwili pia. Niko tayari kutengenezwa na wewe. Itengeneze familia yangu, Yatengeneze maisha yangu. Neema yako Yesu isipungue kwenye maisha yangu. Baba, asante kwa kuanza maisha mapya kwenye maisha yangu. Baba, asante kwa kunisaidia kuanzia leo nifanye kiumbe kipya, nifanye mtu wa tofauti, nizaliwe upya. Weka ubinadamu ndani yangu, weka utu ndani yangu, ili nilete furaha katikati ya watu wanaonizunguka. Nifanyike faraja kwa familia yangu, kwa ukoo wangu, kwa taifa langu. Asante Yesu kwa kusikia sala hii. Ninaamini umenipokea, utaenda kunibadilisha na kunifanya mpya katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani wakati tunakuombea, wakati tunaombea maisha yako ya rohoni, tunaombea maisha yako ya mwili, tunaombea afya yako, tunaombea miradi na mipango yako, tunaombea maisha mbalimbali. Watu wa Mungu, tunyoshe mikono kwa watu hawa. Mungu afanye kitu kwa ajili yao. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu neema yako inaenda kutembea kwa watoto wako hawa.
Mungu wetu Baba mwenye asante kwa ajili ya ambao watumishi wako wametoka kugusa maneno haya mazuri kwenye maisha yao.
Baba, asante kwa sababu unaenda kuponya. Asante kwa sababu unaenda kuhuisha maisha yao yawe mapya, maisha yao yawe mapya kuanzia sasa.
Kwa Mungu Baba wa mbinguni, wamekuja kwako, wametambua ya kwamba wewe ni baba yao, baada ya kuona kwamba wamefanya ya tosha maovu walioyatenda ni kinyume na wewe, sasa wamerudi kwako, kawasamehe Bwana, kaponye maisha yao, kaponye maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Maana Yesu umelituma neno lako. Wengine wametufuatilia mtandaoni, wengine wametufuatilia kwenye Facebook, wengine wametufuatilia redioni. Yesu waponye huko waliko. Umeachilia neema, umeachilia neno, umeachilia uponyaji, umeachilia uzima, umesema na maisha ya kila mmoja.
Yule adui aliyekuwa anawazoea ya kwamba kwa kinyume na Mungu wetu, leo hii wamekubali kurudi kwako tena katika jina la Yesu.
Badilisha familia hizi, badilisha maisha yao yawe mapya kwa nguvu ya jina lako. Mungu, anze upya.
Shetani usipate nafasi tena ya kuweka mashitaka kwenye mioyo yao.
Wengine walirudi nyuma, wengine waliteleza, wengine walifanya vitu havistahili. Yesu wasamehe, tangaza msamaha ndani yao katika jina la Yesu.
Wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ewe adui uliyetia maradhi mazito kwenye miili yao, kama ni magonjwa kuanzia leo kwa damu Yesu wamekukiri, ewe ndiye uzima wao, ukawe afya yao, ukawe uzima wao, katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna magonjwa, kama kuna mateso, kama kuna maumivu, kwa jina la Yesu, magonjwa nyamaza, magonjwa ondoka, mikosi na laana, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Mungu wa mbingu na nchi, wanapoanza maisha mapya, Mungu wa mbingu na nchi, wakakupe uzima tele ulioko kwako Kristo Yesu Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza uzima sasa, tunatangaza kufunguliwa.
Haya mapepo, mapepo na mizimu, magonjwa kwa jina la Yesu, maumivu kwenye miili, maumivu kuanzia leo, uvimbe katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.